Kuna maumivu makubwa katika dunia, lakini moja kati ya maumivu yanayoumiza sana ni maumivu ya kutengwa na familia yako mwenyewe. Wakati marafiki wakikutenga, unaweza kupata faraja mahali pengine. Lakini ukikosa kukubalika nyumbani kwenu, moyoni mwako huzuni huwa nzito zaidi. Kuna watu ambao wamejikuta wakihesabiwa kama wageni katika familia zao bila kosa lolote. Wamejaribu kutoa upendo, wakajaribu kujihusisha, lakini walichopata ni kutoeleweka, kubezwa na wakati mwingine hata kuchukiwa. Hali hii imewafanya wengine kuishi maisha ya upweke, wengine wakaanguka kwenye huzuni na kukata tamaa, na wengine wakaendelea kuishi na majeraha ya ndani yasiyoonekana. Lakini je, ni nini kinasababisha familia kumtenga mtu wao? Je, mtu aliyeachwa pembeni achukue hatua gani? Na je, familia yenye tabia ya kutenga ndugu zao hujua madhara yake? Karibu kwenye Tafakari ya Maisha sehemu ya 28, ambapo tutazungumza kwa kina kuhusu uamuzi wa kuchukua iwapo familia imekutenga. Mbele yako tena hapa ni Edison Mbega. Mara nyingi chanzo cha kutengwa kwa mtu ndani ya familia huwa na sura mbili, chanya na hasi. Kwa upande wa chanya, kuna familia zinazomweka mtu mbali ili kumlinda. Mfano, kama kuna tabia fulani zinazoweza kuharibu heshima ya familia au kuathiri wengine, wanachama wengine wanaweza kuamua kuweka mipaka. Hii inaweza kuwa ni hatua ya kujilinda, japokuwa mara nyingi hufanyika bila maelezo mazuri kwa aliyeachwa nje. Lakini kwa upande wa hasi, mara nyingi kutengwa hutokana na wivu, fitina, chuki zisizo na msingi au upendeleo. Kuna familia zinazochagua kumkumbatia mmoja na kumtenga mwingine. Wengine hutengwa kwa sababu ya hali ya kiuchumi, ama ni maskini mno na hivyo kudharauliwa, au ni tajiri mno na hivyo kuonekana kama wana majivuno. Wengine hutengwa kwa sababu hawafuati mawazo ya wengi au wanashikilia msimamo ya tofauti. Na mara nyingine mtu hutengwa tu kwa sababu ya kutoeleweka. Lakini je, utakapojikuta umetengwa unapaswa kuchukua hatua gani? Ukijikuta umetengwa na familia, jambo la kwanza ni kujua thamani yako. Usiruhusu kukataliwa kwako kukufanye ujione huna maana. Thamani yako haitokani na mtazamo wao, bali inatokana na Mungu aliyekuumba kwa mfano wake. Hatua ya pili ni kuchukua moyo wa msamaha. Ni vigumu kuendelea kuishi kwa amani ikiwa kila mara unatafakari majeraha. Hata kama hawakubali upendo wako, endelea kusamehe. Kusamehe ni dawa ya nafsi yako, si leseni ya wao kuendelea kukutesa. Hatua ya tatu ni kudumisha upendo na heshima. Usilipize kwa chuki. Hata ukikataliwa, salimia, shirikisha pale inapowezekana, na uendelee kusimama na familia yako kwa maombi. Kwa kufanya hivyo, unajilinda na mizizi ya uchungu. Lakini sasa je, umefanya hayo yote: kusamehe, kuonesha upendo, hata kujaribu kujiunganisha, lakini bado familia yako inakuchukia. Katika hali hiyo, weka mipaka yenye afya. Usijipeleke mahali ambapo hujapokelewa, lakini pia usiache moyo wako uharibike. Piga hatua mbele ukiwa na amani, ukijua Mungu ndiye familia yako ya kweli ya kwanza. Familia inayotenga wanachama wake hujijengea majeraha ya ndani bila kujua. Watoto wanaokuwa kwenye familia yenye mgawanyiko hujifunza chuki badala ya mshikamano. Mtu akitengwa hatimaye hukata tamaa na kujitenga kabisa, jambo linalovunja urithi wa mshikamano wa kifamilia. Familia lazima ikumbuke kwamba umoja wa kifamilia ni nguzo ya jamii. Biblia inatuonya kwamba nyumba iliyogawanyika haiwezi kusimama.
Marko mlango wa 3 mstari wa 25. Ukimnyima ndugu yako upendo, unavunja kiini cha familia. Kwa hiyo, ushauri wangu kwa familia zenye tabia ya kutenga ni huu: jifunzeni kupokea kila mmoja alivyo. Upungufu wa mtu mmoja si sababu ya kumkataa, bali ni nafasi ya familia kumsaidia na kumsimamia. Hekima ya familia ni kusamehe, kuunganisha na kujenga daraja, siyo kubomoa kuta na kuweka mipaka ya chuki. Ewe ndugu, tukio la kutengwa na familia ni maumivu mazito, lakini hekima inatufundisha kwamba tunapojitahidi kuunganisha na familia zetu na bado wanakataa, basi tusivunjike mioyo yetu. Badala yake tuendelee kuishi kwa upendo bila kujichafua kwa chuki au visasi. Kumbuka, huwezi kulazimisha watu wakupende, lakini unaweza kuchagua kuendelea kuishi kwa hekima, kwa upendo na kwa heshima. Usiruhusu chuki ya familia ikufanye uachane na maadili yako. Mungu anaweza kukupa familia ya pili, marafiki, ndugu wa kiroho au watu waliowekwa karibu yako watakaokuwa msaada kwako. Ndugu yangu mtazamaji, maisha si rahisi kila wakati, na mara nyingine familia yetu, wale tuliotarajia kuwa ngao na hifadhi, wanaweza kuwa chanzo cha maumivu. Ni majaribu mazito, lakini pia ni nafasi ya kuonyesha hekima na upendo. Ukikutana na hali ya kutengwa, usiruhusu machungu ya kupotezee mwelekeo wa maisha. Badala yake, chagua njia ya upendo hata pale ambapo upendo huo haujapokelewa. Kumbuka, hekima ya kweli siyo kulipiza kisasi wala kuacha chuki ikuwe moyoni, bali ni kuchagua kusamehe, kusali na kuendelea kuwa mtu wa thamani hata katika upweke. Wakati mwingine familia inaweza kushindwa kuona thamani yako sasa, lakini wakati utafika, macho yao yatafunguka. Wakati huo wasije wakakukuta umejawa na majeraha ya kinyongo, bali moyo ulio tayari kuunganisha upya. Methali ya Kiswahili husema, udugu ni kama damu, haukatiwi uhusiano, bali huzunguka na kurudi pale pale. Hata ukitengwa, damu ya ndugu bado ipo, na hekima yako inaweza kuwa daraja la kurejesha heshima na mshikamano. Kumbuka, maisha ni safari na kila mtu huandikiwa njia yake. Ukikosa msaada kutoka nyumbani, usikate tamaa. Tafuta msaada kutoka kwa marafiki wa kweli, jamii na hata imani yako. Mshikamano wa kweli haujengwi kwa nguvu, bali kwa hekima na mioyo iliyosamehe na kuamua kutafuta amani badala ya vita. Hata pale ambapo heshima haikutolewa kwako, chagua kuwa chemichemi ya upendo na hekima. Kwa kufanya hivyo, unakuwa taa ya familia yako, hata kama kwa sasa hawajaamua kuja karibu na mwanga wako. Kama nyumba haina mshikamano, kuta zake huanguka haraka. Methali hii hutufundisha kuwa mshikamano wa kifamilia ni kinga ya maisha. Bila mshikamano, kila kitu huvunjika. Tafakari hutufundisha kwamba familia siyo damu pekee, bali ni wale wanaokupokea, wanaokusaidia na kukuheshimu. Hata kama familia ya damu imekukataa, kumbuka bado una nafasi ya kujenga familia mpya ya upendo na mshikamano. Kwa kumalizia, acha niseme hivi. Mshikamano wa familia ni urithi wa thamani. Ikiwa familia yako imekukataa, uamuzi wa hekima ni kuendelea kuishi kwa upendo na kusimama kwa maombi. Usitumie chuki yao kama kisingizio cha kupoteza mwelekeo wako. Badala yake, chukua nafasi ya kujijenga, kuishi kwa mshikamano na wengine na kudumisha hekima katika kila uamuzi. Kwa kufanya hivyo, wewe mwenyewe utakuwa daraja la mshikamano na alama ya hekima kwa wengine. Edison Vega.